Tangaza, jamani, yoyote ambaye amechukua, kama ni kimazingara, kama alitumwa na babu yake, maana hii sindano ina thamani kubwa. Kama amefanya chochote, mimi namuondoa, na uwezo huo ninao. Alikuwepo jamaa mmoja alikuwa kidogo anajifanya kwao anajua dawa. Nikamwambia hakuna naye nishinda hapa Tabora, hamna mtaalamu hapa, wote ni watoto tu. Maana mimi sinajua Kibondo kule wameniwezesha, wamenipa degree. Nikamwambia mimi naondoa mtu. Baada ya pale siku moja tu ilipita, nikawa ile sindano nimeitwa nichukue, nikachukua sindano yangu.
Uliipataje? Na kipindi hicho ulikuwa form ngapi wewe?
Kipindi hicho nilikuwa form 3.
Okay.
Kipindi napata matatizo ya sindano Wakawa mbidi walirudishe pale pale walichochukua, wakasema bana, weka angalia ulipoweka utaiona. Nikawa nimeenda asubuhi ile, nimeenda asubuhi, sio alikuwa amenitega nini bwana. Miguu ikaanza kuuma, nikashindwa kutembea, nikakaa pale pale kwanza uwanjani. Wanafunzi wakaanza kuzomea lichawi lichawi. Nikasema imeshakuwa bara. Ningekuwa na fimbo yangu hapa ningepotea. Nikawa nawaza fimbo nimeacha nyumbani. Basi sasa wameshaanza kunisema hivi tena mchawi. Si bwana nipotee tu ili waone live kabisa kama nina uwezo. Basi nikaa nimeokota sindano, nikakaa pale. Baadaye nikaa nimeingia tu, nikasubiri waingie tu darasani moja kwa moja, nikaa nimeenda tu darasani moja kwa moja. Kuanzia pale wanafunzi wakawa sawa na wananiogopa. Nakumbuka kwa cheo cha shule nilikuwa nimepewa academic. Nilikuja kuacha baada ya form 4. Sasa nilizidi, yani nikawa ni mzururaji kwenda sehemu mbalimbali, kwenda kuongeza mizizi. Kwa hiyo wakawa wamenitoa kwenye academic, maana academic itakuwa si unakosa shuleni. Wakawa wamenitoa kwenye uchaguzi wa mwisho, wakamweka kiranja mwingine. Baada ya hapo
Kwa hiyo shule uliacha kwa njia hiyo ama uliendelea?
shule bana, nilikuwa nasoma kwa mahesabu kwa kweli mara chache sana, yani mitishamba ilinizidi, ila niliendelea mpaka nikamaliza form 4. Ila yaliniasili sana, sikufaulu form 4, pata marks ndogo sana. Kwa hiyo najilaumu sana, yalinikosti, sikujua kama hayana faida.
Na ulikuwa unasema kwamba mlikuwa mnawafuata watu wa aina moja tu. Kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vilikufanya wewe uamue kuacha, kwamba mlikuwa ni watu wa aina moja tu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa pengine wewe haikufurahishi, ulikuwa unataka mnachanganya changanya, yaani ambao mlikuwa mnawafuata nyewe ni watu ambao wanatumia mitishamba tu.
Mtu anayetumia mitishamba, mtu ambaye anatumia dua, kuna dua za kulala, huyo namuingilia tu, naweza nikampiga viboko vingi sana, hamna lolote, kwa sababu yale mapepo yanayomlinda kwenye zile dua, yale mapepo nakuwa nina uwezo nayo, ni madogo kwangu kwa uwezo ambao nakuwa nao. Kwa hiyo naweza nikamwingilia nikamtwanga fimbo, kwa sababu yale nikiingia mimi ananipisha. Sababu pepo la mzimu ni pepo kubwa sana, yani ni pepo ambalo lina nguvu, na ndio maana kuliita unatumia muda mwingi sana. Kwa sababu nakumbuka niliwahi kupewa siku 14 pasipo kusalimia, kumpa mtu mkono wala kumpa kitu kwa mkono, wala yeye kukupa kitu ukapokea kwa mkono. Kwa hiyo pepo lile ni pepo gumu sana. Sasa lile pepo, mtu yoyote ambaye anajidanganya amesoma dua ya kulala, naweza nikaingia nikamtwanga fimbo nyingi sana, au nikamgaragaza. Kuna wengine kuna ingia unamniga tu unamninginiza, unahisi unataka kumuua tu afu unamhurumia. Kwa hiyo mpaka mtu awe yuko vizuri kweli, kama ni fire awe fire kweli.
Okay. Okay. Kwa hiyo wapo ambao walikuwa ni watumishi wa Mungu lakini mnawaingilia.
Kuna wengine watumishi wa Mungu unaweza ukaingia ukamgaragaza, au ukaingia ukatesa familia watoto wake, pushi. Na kuna kingine ambacho nataka ni washauri watu, hususa watu wa Mungu, wakumbuke anapoomba familia au anaizungushia damu ya Yesu, kwa sababu niligundua kuna nyumba nyingine unaweza ukaingia ukaifaulu kuipita ndani, ukuta ni nyumba labda ya mchungaji, ukafaulu kupita ndani, watoto ukawaburuza, lakini mwenye nyumba ukamshindwa, mchungaji ukamshindwa. Kwa hiyo huenda na kwa yeye amefanya maombi, amejipanga yeye kama yeye, familia ameisahau. Hilo nalo wajaribu kuliangalia.
Okay.
Sasa nitaenda kwenye safari yangu ya wokovu, namna gani nilikuja kuokoka na nikaamini kwamba wokovu una nguvu.
Ya, safari ya wokovu ilikuwaje?
Hapo wakati naokoka kwanza, baada ya kuwa wale vijana wamekuja kutaka kunisomba, ilibidi nitafute mtu wa kanisani. Ni kama Mungu tu alinisaidia. Jamaa akaniambia bana, mimi nahitaji pa kukaa, sina pa kukaa. Mimi nilikuwa na chumba kizuri, nikamwambia bana uje ukae. Lakini bana nikamwambia uje ukae tu, kwa sababu nilikuta ni tayari nimeshanyooka. Nikamwambia uje ukae, kaja kukaa, kaanza kuwa ananishawishi. Baadaye nikaenda, ikapatikana alikuwa akiniambia masuala ya Mungu na namwambia bana, kama umechoka kukaa humu ndani uondoke. Baadaye kipindi hicho nilikuwa na begi langu, lilikuwa ile begi linakaa uvunguni. Begi limejaa dawa za kutosha, dawa nyingi sana. Basi sasa kipindi ile fimbo nilikuwa bado ninayo, lakini nilikuwa nimeacha kufanya zile kazi. Vitu vyote ninavyo, ila kazi ile siitaki. Yaani nimeamua mimi kama mimi, ndo kisa cha kuja kunijia. Akawa ananishauri na nini na nini. Baadaye sasa akanipeleka kwa kanisa moja kwa mchungaji Arubano Henry. Aliponifikisha pale nikaenda kutengeneza kinanda. Kutengeneza kinanda, Arubano akawa ameniona. Alivyoniona akaniambia, akaanza kuniambia habari za kuokoka. Nikamwambia kwanza mimi hapa nakushangaa, naona kama unanichanganya hivi. Nikamwambia bwana, mimi ngoja nimalize kutengeneza kinanda chako, kwa sababu mimi taaluma yangu ni ufundi, kutengeneza vinanda, maredio, ma TV, masabufa, ni kazi za ufundi, hizi vitu vya umeme. Kwa hiyo aliponiambia vile, nikawa kama ananichanganya, nikamwambia bwana ni mimi nani, sasa akakataa kunilipa. Akaniambia uje kesho nikulipe. Kama ananitegeshea nikutane na ibada. Sasa kaona hii hela nitaizira hii. Basi kipindi hicho nimeacha kuhudhuria vikao na nini na ninatafutwa, lakini nimeshaleta mtu tuwe wawili, ni wa pale pale kanisani, tuwe wawili. Najua kwa sababu tukiwa wawili kama ile inafikiaga hatua naamka naongea nao, huyu atanisaidia hata kupambana nao. Kwa hiyo nikawa ni target ya kujihami. Nimekaa na kijana anaitwa Tobias, kwa naye anasali kipindi hicho kanisa la Injili pale Uzunguni. Nimekaa naye Tobi. Hasa Jumapili ile sikuenda, nikaenda ibada imeisha, nikachukua hela yangu. Sasa usiku nikaona kale kabibi kamerudi. Nikaona kakaniambia maneno fulani makali. Kaambia wewe nitakuchukua kawe msukule ukanisaidia kwenye kazi zangu, maana umekataa. Nikasema mnataka mnichukue. Ikabidi sasa nitafute watumishi wa Mungu wanisaidie. Kuna mchungaji mmoja nikampata, alikuwa wa Mwanza, akanipa maelekezo, akaambia bana, ukiokoka au hawatakuweza, au wanakutishatisha tu. Basi sasa ikabidi sasa nikakaa, sema sasa hapa nifanyeje kabla hawajaniua. Wameshanipangia sasa watanifanya niwe msukule. Yule bibi siku moja nilikuwa nimesahau, siku moja nipeleka safari ya mwisho kabisa. Baadaye nikaregea nikasema kwa sababu amesema ataniua, ngoja nimkubalie. Siku moja sasa, kumbe yeye ameshaona malengo yangu sio ya kufanya naye kazi, malengo yangu ya baadaye, sijui wanajua kupima kwamba huyu baadaye si hatuko naye pamoja. Baadaye akanipeleka, akaniagiza kaburini nikafufue mtu. Nakumbuka alinipa fimbo, akaniambia niende nikagonge kwenye kaburi, yule maiti itatoka, ikishatoka nitakata ulimi, nitaikata ulimi. Wewe nilikuwa sijawahi kufanya hicho kitu, ilikuwa ni mtihani mkubwa sana. Halafu nilikuwa bado hawaja, yani nataka nitoe kijanja kwa sababu nilikuwa bado sijawahi kuingia kuzimu, kwa sababu huwa kuna mwenzangu aliingia mpaka kuzimu, unachimbiwa, unapelekwa kuzimu, unakaa kuzimu, unakaa, unaweza kukaa hata siku 7 upo kule, unakaa na vile viumbe vya huko. Sasa mimi hatua ya kuzimu nilikuwa sijafika. Ningekuwa nimeingia kuzimu, ningeweza hata kumtoa mtu aliyekufa, unamtoa, unafanya ulichoagizwa. Sasa mimi nimeambiwa ile hatua, kumbe mimi viwango vyangu havijafika bado ya kumfufua mtu. Kuna fimbo, ule mti si unaitwaje, kuna fimbo moja unagonga mara 3 pale, ila sidhani kama inakuwa imechanganywa, sijajua kwa sababu hiyo hatua sikufuni. Mimi nilipewa fimbo gani kagonge kwenye kaburi, itatoka maiti, utakata ulimi unilete. Katafute kaburi ambayo ni mbichi.
Nilipoenda ndugu yangu ni barani, hapo naenda makaburi yale makaburi ambayo hapa Tabora naona ndio mengi kuliko. Panatisha, hamna hata watu kule. Kata saa 7 ya usiku. Kipindi hicho nilikuwa na dawa najiamini niko fresh, yani siwezi kuguswa na mtu aina yoyote. Nikafika mle. Sasa nagonga mara tatu nikashtukia nimezingirwa. Baadaye atoke huyu aliye kaburini, nikashtukia nimezingirwa. Nilipozingirwa sasa pale sasa kipindi nimeshaanza kuambiwa, nakumbuka mchungaji mmoja niambia Yesu anaweza. Nikasema sasa hawa ina maana kuzingira hivi tayari dawa zangu ziko chini, hawa wale sijui yalitoka wapi, ni majitu tu marefu marefu yamenizingira, nimekosa pa kupita.
Akina nani hao walikuzingira?
Sema hapa haya yameshanizidi uwezo, natokaje hapa? Nimwite mganga? Hakuna. Nakumbuka nilisema Yesu wangu nisaidie. Niliposema Yesu wangu nisaidie, nikaona hayapo. Sasa kumbe hili jina linaweza, kumbe Yesu anasaidia. Sasa ile najiandaa nikimbie, nikaona hayo tena. Nikabidi sasa niseme waniambie ukikemea yanashindwa, haya hayana nguvu. Kwa jina la Yesu niachie, kwa jina la Yesu. Yakivyoto achia njia, nilipoona hayapo nikaanza mbio. Niko uchi, afu kipindi hicho ulikuwa huendi uchi, unapoenda kufanya kitu cha hivyo huendi umevaa nguo. Kwa hiyo nilikuwa nipo uchi wa mnyama, nikakimbia mbio nyingi sana. Kipindi hicho sina fimbo, nimeenda tu mimi kama mimi. Alinituma niende mimi kama mimi, kwa hiyo fimbo nilikuwa natumia kwa matumizi yangu, sasa yale kwa matumizi ya kuagizwa. Kwa hiyo nikawa nimekimbia uchi. Yaani ndani kuingia ndani sasa ikawa mtihani, kwa sababu ndani kuna fence nzima ina taa. Naingiaje ndani? Na nitakiwa niingie kwa kuruka fence kwa sababu sina fimbo, naingiaje ndani? Kwenda kwa mganga, taingiaje kwa mganga niko uchi? Maana niliambiwa niende nitoke nyumbani niende sina nguo. Na kweli nilienda sina nguo kwa sababu alikuwa amenipa dawa za kutokuonekana. Kwa sasa hapa nikiingia ndani sasa nikawa sijui hapa, je, niko live au sipo live au sipo live. Kwa hiyo ilikuwa mtihani kwangu kwa kweli mtangazaji. Nikana yani sijui kama niko live, watu wananiangalia au sipo live, mtu unaweza tu, kwa sababu kuna muda unaagizwa sehemu uende uchi mchana, unaweza ukaagizwa mchana haupo live. Kwa hiyo hata mtu mnakutana naye fresh tu, yani hakuoni. Sasa pale kwa sababu ni kule nimeshindwa, nikaa najiuliza nipo live au sipo live? Kwa kweli nikaa sijui kwamba niko live, niko uchi, watu wananiangalia au nikiingia ndani watu hawatoniona. Sasa ikabidi niingie sasa kutumia physically, kutumia mwili. Nikapanda geti, nikapata fence, nikatafuta jiwe, nikapulua chupa, nikaingia. Hapo niko uchi, nikaruka tu ti. Karukia mle ndani. Sasa nikabidi niwe naenda kwa sababu najijua labda niko live, watu wakitoka nje wataniona.
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa kama saa 8 usiku.
Okay.
Kwa hiyo nikaa naingia na hunya hunya kama mwizi hivi. Nikaingia nikahunya hunya nikahunya hunya. Hunya hunya ni kunyatia kama mwizi hivi.
Okay.
Kwa hiyo nikaa na hunya hunya, nikawa nimedumbukia kwenye chumba changu, nikafungua, nikaingia. Nikasema sasa hapa nafanyaje? Hapa imeshakuwa kazi hapa. Ikabidi nimwambie mimi mwenyewe, nikamwambia yule jamaa, akasema bana, twende kwa mchungaji kule. Akanipe mawaidha tena. Nikaenda tena, bahati nzuri nimemwambia vile imefika mchana anataka kunipeleka, nikagoma, nikasema hamna bana, kule wataniua nikienda kule afu wamenikosa kosa usiku, wataacha kuniangamiza kweli. Akasema kuwe Yesu ana ulinzi. Ila mimi sikumwambia kama nilisema Yesu kujitetea pale yakatoka, nikajua nikisema hivyo atanitampa nguvu za kunipamba. Nikasema leo bana yataniua. Sasa bahati nzuri akawa sasa kinanda si kikaleta shida tena kidogo. Nikawa nimeenda, nilivyoenda mchungaji akaanza kunisomesha, mchungaji Arubano akaanza kunisomesha, nikakubali bwana, nikaokoka. Akaniambia Jumapili uje. Jumapili nikaja, nikaenda, nikawa nimeokoka. Pokoka akaanza kunifundisha. Hasa nikamficha kama nina mzigo ndani, yani wa kutosha. Basi hasa ile nimetangaza kuokoka, amenipa namna ya kuomba. Ukifika ndani unaomba, namna ya kulala unaomba kwa Baba katika jina la Yesu, ambao unilinde usiku kucha, nyumba hii naizungusha damu ya Yesu, unilinde niamke salama nikiwa mzima, nione kesho nikiwa salama. Sasa nimemaliza kuomba ya kwanza, ya pili nikafanya hivyo hivyo. Hasa Usiku nasema chukue fimbo yangu niende sasa kanisani. Nimeona sasa kuna watoto wazuri, nikasema chukue fimbo yangu nianze kuwatembelea wale wa kanisani, wale wanaoimba imba kwaya, najua wale hamna kitu. Na kweli mabinti wengi nakutaga hamna kitu, wanaimba tu kwaya lakini hamna lolote. Nataka tu nitumie hata fursa hii kuwashauri mabinti wasiwe wanafanya kazi za kimungu afu hawajaokoka, wanajisumbua tu. Yaani ni wepesi kwa kweli, ni wepesi sana. Na kuna baadhi ambao nilitumia fimbo, lakini baada ya kuwa sasa nimeokoka, naanza sasa kusema nataka niwinde kanisani, niende mmoja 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 kanisani. Nikakuta ile fimbo haipo. Sijui ilikoenda mpaka leo, siwezi kujua fimbo iko wapi. Labda nije, labda ni sijui nije nifanye, kwa sababu sasa hivi nilishaokoka. Ile fimbo sikujui, sikuwahi kwenda kuichoma, sikuwahi kwenda kuipeleka wapi. Ila begi la dawa lenyewe lilikuwepo. Lenyewe nilikuwa huku nimeokoka lakini bado limo ndani. Na nilikuwa naangalia angalia kuna dawa zingine ambazo sio za kuzuru, unajikuta unatumia siku zingine, labda kama unaumwa unafanyaje, unakunywa. Lakini baada ya kuwa sasa navozidi kukaa na mchungaji, yale mafundisho, nikaa naanza kuona zile dawa sio mahali salama, sio salama kukaa na mimi. Na nikawa sasa nafuatiliwa. Kumbuka nilikuwa bado yule bibi anakuja, nimelala anakuja. Nikajua ule mzigo wa zile nini zile, nilienda kulitupa dampo ili hata kama ndo analitaka hilo begi ajachukue tu. Kwa hiyo sikulipeleka kanisani kwenda kulichoma, niona nitakaribisha vita, nienda tu kuwatupia waje wachukue, maana vingine walinipa wao. Kingine ambacho nilisahau hapo katikati, niliwahi kumloga mtu au anatoka damu za moja kwa moja, yani zile siku zake zinakuwa za jumla jumla. Hilo niliwahi kulifanya. Unatafuta bwawa ambalo huwa maji yake ni mengi hayakauki, ndio unaenda kusetia pale. Kisha seti, anakuwa lile bwawa likikauka ndo anapona. Kwa hiyo kama unataka kumpiga kwa muda, unaweza ukamtengeneza masika. Kwenye yale madimbo ambayo unakuta masika yanajaa maji kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaweza kaenda pale ukamtengeneza pale, lile bwawa masika ikiondoka, kiangazi kikianza, vidimbwi vikianza kukauka, na yeye anapona. Kwa hiyo unaweza kumpiga tu kwa muda. Hilo nilikuwa na uwezo nalo, nilifundishwa namna ya kufanya.
Kwa hiyo kwa sasa tangu uokoke bado kuna shida yoyote ambayo unaipata ama shida zimeisha kabisa?
Baada ya kuokoka niliwahi kupata mazingira ya kishetani, yani kuingiliwa. Unajua unapookoka vishawishi vinakuwepo. Maana neno kuokoka ni kuacha dhambi na kumtegemea Yesu ambaye ndio Mungu kwa mujibu wa neno wa Biblia. Sasa nilivyoanza maisha ya kumtegemea Mungu, nahisi shetani alinizidi kete kidogo, akataka kunirudisha kwenye wimbi la uhuni, kwenye wimbi la umalaya. Kwa hiyo nilivyorudi huko nikawa huku nasali, lakini huku bado na kuwa muhuni muhuni. Baada ya hapo nikabidi nianze, naona ni Mungu mwenyewe sasa, naoteshwa, nipo kwenye mikutano ya Injili, naambiwa nitubu. Baada ya kuwa nimeng'ang'ana, naendelea kusali huku nafanya vile, ila nilikuwa nasali sihudhurii sana. Maana hata mchungaji kidogo alikuwa ameshaniona kama siko vizuri, kuna vitu vinanisumbua. Kwa hiyo nikawa naenda kusali mara moja moja. Mwanzoni nilianza vizuri, baadaye nikanywea. Kwa hiyo nikawa uhuni sasa wa kawaida wa bila kutumia dawa. Kwa sababu nakumbuka kipindi nipo Igunga, kuna mganga mmoja nilimpata, wa waganga watembeaji, akawa amenichanja chale kwenye macho ambazo zilikuwa zinanisaidia nikimwangalia msichana, nikikutana na hata kama ni mwanamke, ni mke wa mtu, ni nani, yani ukimwangalia mwanamke wa aina yoyote kwa muda mrefu, mkikutanisha macho, kuna vitu kama vinamshawishi, yani vinamshawishi akupende kwa lazima. Kwa hiyo ukimwangalia kwa muda mrefu, mkutanisha macho, utamwona ametabasamu. Ukishaona ametabasamu tayari ni ishara kwamba dawa zako zimefanya kazi. Kwa hiyo ile hali iliendelea, japokuwa nilikuwa nimeokoka siku iseti ipotee, iliendelea. Nilichanja kwenye macho hapa, ila unaumia wakati wanakuchanja kwa sababu unachanja kwenye hivi vinavyofunika macho hivi, ni vina nyama ndogo. Kwa hiyo unapochanjwa unaumia, inabidi juu ya kope hapa.
Juu ya kope hapo.
Sasa ni zile chale ndo zilikuwa zinasaidia kumwangalia mtu, na kuna chale nilichanjwa kwenye ulimi tena, unapoongea maana yake unapomshawishi kupitia macho akuone wewe ni mzuri, Baada ya hapo unamshawishi tena kupitia kuongea. Kwa hiyo nataka tena nitumie nafasi kuwasihi wakina mama waliookoka, wa binti zetu waliookoka, dada zetu, anapoona mtu anamsemesha asimwangalie usoni, achana naye tu kabisa, maana huwezi kujua amejiganga vipi. Kwa hiyo kama umeokoka vizuri, utakapomwangalia naye usoni, vile vimashetani alivyonavyo vitakushawishi. Kwa hiyo usiangalie naye usoni, hata kama anakuuliza njia. Mwingine anaweza akasema kama anakuuliza njia, baadaye akaanza kama kukusifia. Kwa hiyo hilo wawe nalo makini, na asimsikilize mtu kwa muda mrefu. Labda mtu amekusifia, samani dada, samani, nauliza njia ya kwenda, usimwangalie wewe, mwangalie afu potezea, unamsikiliza. Maana kumpa sikio sio mpaka kumkodolee macho. Unamwambia unasemaje bana, hapa nilikuwa nauliza njia ya kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo ukiona wewe muelekeze faster, wewe tembea. Lakini ukikaa tena unakaa unamsikiliza, kuna dawa tena zinachanjwa kwenye ulimi. Zile dawa zinaweza zikakufanya hata kama ulikuwa umeokoka, ibilisi yale mashetani alionayo yanakuja ndani ya wewe, yanakushawishi, unajikuta umefanya kitu ambacho hakijakuwepo. Matokeo yake unakuta umevunja ndoa yako bure, wakati ndoa ulikuwa unaipenda, baadaye unaanza kumsingizia shetani. Kwa hiyo umakini unahitajika. Kuna dawa kama hizo zipo na zinafanya kazi kweli, mimi nilikuwa nazo.
Wakati huu sasa, hebu tueleze, umezungumza mengi, umezungumza jinsi ambavyo watu wako hatarini kupata na haya mambo, umetupatia historia kwa ujumla, lakini kwa mtu ambaye anataka aishi salama, asiweze kukutwa na watu ambao wana nguvu za giza, watu ambao ni waganga ambao wanatumia uchawi kwa ajili ya kuwazuru watu, mtu anaweza akafanyaje ili aweze kuwa salama? Hebu tueleze kwa upande huo.
Kwanza kabisa nipende kuwajulisha wasikilizaji kwamba inawezekana kuishi maisha yasiyo ya kishirikina, maisha ya bila dawa inawezekana, na ndiyo maisha mazuri, kwa sababu hauna mpango wa kwenda kulinyu, hauna mpango wa kusema nimepata shida ngoja nimtafute fulani. Hakuna kitu kama hicho. Muda mwingine unaweza ukawa umepewa dawa na mtu fulani, akaja mtu anayekuzidi umri wa kidawa akakusumbua. Au muda mwingine zile dawa, kingine nilichokuja kukiona, nimekuja kuobserve kwamba huwa yanaweza yakarudi yakapita hata kwenye familia. Ukaona familia imeanza kuwa inaugua, hata ikawa na matatizo fulani, au kama kwa sababu niona mfano lilipita na mtoto wa jirani. Kwa ushirikina siku zote huwa una madhara. Na mizimu kama mizimu, nilivyokuja ku observe ni kwamba mizimu huwa ina malipo, inalipa. Mimi kumbuka niliambiwa niachinjie mbuzi ndo yafanye kazi vizuri, na japokuwa sikuelezea kwamba ilikuwaje, lakini nilishawahi kutoa kondoo, nishawahi kutoa mbuzi, lakini sikutoa kwa niaba ya kuyafanya yaue. Mwanzo nilikuwa nitoe ili yaniruhusu mimi nianze kuwa naua watu, lakini sikutoa vile vitu. Lakini baadaye ilibidi nitoe kwa ajili ya mambo tu ya kawaida ambayo nasaidiwa. Ilibidi nitoe damu, nichinje vile vitu, damu yachukue damu. Sasa huwa unaweza kufanya vile, halafu mimi bahati nzuri nibahatika kuambiwa na mtaalamu wangu, mwalimu wangu kwamba utakuwa unafanya hivi, utakapofanya hivi itakusaidia. Sasa kuna wataalamu wengine huwa hawakwambii kama bana hii nimekusaidia. Wengi wao wanasema ukimaliza kutumia dawa unasema Mungu nisaidie. Anakwambia Mungu atakusaidia. Kwa hiyo wewe unaondoka pale ukijua Mungu ndo anakusaidia. Unapofanya dawa Mungu ndo anakusaidia. Wasikilizaji, natupenda niwaambie hakuna Mungu wa design hiyo duniani. Hakuna Mungu kama huyo. Mungu hawezi kukusaidia kwa kitu ulichokifanya wewe kwa kutumia dawa za kienyeji hata siku moja. Isipokuwa unapotaja neno Mungu, maana yake kitu chochote kinaweza kikaitwa Mungu. Kwa hiyo wewe utakapotaja Mungu ukiwa upande wa dawa za kienyeji, atakayeitika ni shetani, kwa sababu anayesapoti dawa kufanya kazi ni pepo. Na pepo, ukisoma maandiko matakatifu, baada ya kuwa nimesoma maandiko nikaanza kujua pepo anapewa amri na nani. Pepo ni malaika aliyeasi akafukuzwa pamoja na shetani. Kwa hiyo pepo ni mtumishi wa shetani. Kwa hiyo pepo anapokuja kukusaidia, tayari msaada umekutoka kwa nani? Kwa shetani. Huwa wanadai malipo. Sasa malipo yanaweza yakawaje? Unaweza ukaja ukaoa kama bado ni kijana, ukawa unazaa watoto ambao wana mapungufu fulani, ukazaa kilema, ukazaa mtoto haoni, yamekasirika kwa sababu yamekusaidia kama ni kinga umeweka kwenye nyumba yako, Ile kinga hujai kufanya chochote, yanaweza yakapita ukapata mwanamke, au hata kama ulikuwa umeshaoa muda mrefu ukawa anabeba mimba zinatoka, au akawa hazazi akafunga kizazi kwa sababu umeyachukiza. Utahangaika utahangaika mpaka kuja kupata ufumbuzi kwamba ni vile vitu ulivyowahi kusaidiwa, labda ulikuwa unatafuta kazi. Sasa unaweza ukasoma unatafuta kazi, ukaenda kwa mganga ili upate kazi. Kumbuka yatakuja yadai. Sasa kuna mengine hayawezi kukupa taarifa. Kama huna viwango, siku zote umeenda labda kutafuta dawa, huwezi kupata taarifa kwamba labda sisi tunadai kitu fulani. Hata siku moja huwezi kupewa hizo taarifa kwamba sisi tunadai kitu fulani. Sipokuwa labda na dawa nyingi, waganga wengi wanachokosea huwa wanawaingiza watu kwenye maagano, wanawaingiza watu kwenye kuwapa dawa, halafu hawaambii kwamba hii dawa aliyekuja kuisupport ni fulani, wanawadanganya Mungu atakusaidia utapata kazi. Sasa kumbe Mungu hahusiki kusaidia mtu apate, kusaidia mtu afanye dawa za kienyeji, isipokuwa yale ambayo yanafanya ile kazi. Mimi najua naongea hivi nikifahamu kwa sababu niliita baada ya kuona mambo hayaendi, niliita, nilipata mtu ambaye ananipenda, yani mganga ambaye ametokea kunipenda, na sio mmoja, ni wengi. Kama huyu anayetoka nchi jirani alinisaidia sana kuniambia kwamba unahitaji hawa watu hivi vitu unavyoona mambo yanaenda vizuri, unahitaji uwe unawapa sadaka. Niliambiwa kwa sababu alikuwa ananipenda, na akaja kuniambia ukitaka ufaulu zaidi, utakapopata damu ya mtu ukawapa, ndio mambo yako yatafaulu vizuri zaidi. Sasa usipowapa, wanaweza wakaja wakaanza kusumbua kizazi chako kwa baadaye, au kaja ukaoa. Sasa nilikuwa sijaoa, kaja ukaoa ukawa huzai watoto, usijue ni nini. Na yakifunga, ndugu yangu, kupata msaada haitokuwa rahisi kupata msaada. Lakini nahisi kwa kutumia, na sio nahisi, na kwa sababu nimeshaona kwa kutumia maombi wengi naona wanafanikiwa. Kuna kipindi nilitaka sasa nipate pesa baada ya kuwa nimenyang'anywa mputira yangu, niliwahi kutafuta sasa nipate pesa sasa, pesa kama pesa. Nilipelekwa mlimani, nikafungwa kitambaa. Kwenye kile kitambaa kikawekwa, akafunga kitambaa, akaweka kioo, alivyoweka kioo akaweka na lile pembe. Alivyoweka lile pembe akaanza kuchekecha, nikaona sura za watu zinatokea, sura za baadhi ya ndugu zangu zinatokea pale. Alafu akitokea unaona ameshika begi limejaa hela. Hiyo ikanishinda kwa sababu ndugu zangu wote nawapenda, ikanishinda. Ilivyonishinda ikabidi sasa ukienda kwa mganga ukashindwa kuchukua dawa, hii inawapa kama faida ni kwamba inatakiwa utengeneze kitu kwa ajili ya kile ulichotaka kukifanya, kwa sababu wengi huwa wanateseka baada ya kutoka pale, anakuwa masikini, hata yale uliyokuwa unapata ya kawaida inapotea kabisa, unakuwa upati. Yale mamizimu huwa anachukia kwamba kwa nini huyu ametujaribu, tulijua ametuletea sadaka afa ametukwepa. Huwa wanakuaga na hali ngumu sana ya kimaisha baada ya hicho kitu. Sasa ukienda, mimi niliambiwa kwa sababu umekataa hapa bana, inabidi tutafute damu ya mnyama tuwape, kwa sababu tumewaleta kwenye kazi fulani, halafu wewe umeshindwa kutekeleza, sikutekeleza mauaji. Kwa hiyo nilichinja jogoo mwekundu, nikawa nimewaomba msamaha. Kuna vinyumba vya mizimu, wale wanaenda kwa waganga mnafahamu tujumba twa mizimu. Tujumba ndo waga mnaendaga, najua mnaoenda mnaendaga tujumba kutuambia maneno fulani. Kwa hiyo nilibidi niende kwenye kanyumba ka mzimu nikaongea wanisamehe, nimewaita afu sijawapa kazi wafanye. Kwa hiyo baada ya pale ikabidi nitafute dawa tena kwa ajili ya kupata utajiri pasipo kuua. Nilipewa dawa ambayo ni ya mtihani, ambao nilienda porini kutoka kwa mganga pale unapoenda, nikakutana na barabara. Ile barabara ikaja basi inaimba, yani imejaa watu abiria. Mimi nikawa najua ni basi tu ya kawaida. Inakuja kama nataka nipamie, nimeambiwa nifanye vile. Sasa sikujua huko mbele kuna nini ambapo nitafanya. Kwa hiyo basi ilipokuja mimi kwa kweli niliipisha, niliogopa kufa, nikaipisha ile basi. Baada ya kupisha tu basi sikuiona, kumbe nilikuwa nimepewa tu mazingira fulani nipate mali. Hiyo tena ilinishinda, ikabidi nikaenda kwa mtaalamu mmoja, huyu mzee anapatikana Mwanza, akanipa dawa ambayo ni ila asili yake ni Kigoma. Kuna dawa ya kufa. Ukitaka kupata mali unakufa mwenyewe, unajitoa mwenyewe. Hiyo ndio dawa ambayo wanasema haina masharti, ila masharti yake ni magumu kwa sababu hamna shetani huwa hatoi vya bure. Yaani watu mfahamu kwamba shetani hatoi vya bure.
Utapata mali lakini zitakutesa baadaye. Zinaweza zikarudi kuanza kuua familia, kuua ndugu kwa baadaye. Kwa muda ule unachukua hakwambii, lakini kwa baadaye yatadai. Kwa sababu mimi mwenyewe wakati nimepewa fimbo ile ilianza kudai. Ni hadithi ndefu sana, ilidai nini na iliniharibia nini. Hiyo ipo, kama nitakuja kupata muda nitakuja nizungumze. Kwa huwa vinadai. Sikuambiwa itakuja idai, sikuambiwa nini, ni kitu tu nilipewa, kimepakwa mafuta tu ya kuwezesha mtu kupotea. Au mafuta wachawi wanajua ni mafuta gani. Maana wachawi sasa ndo wanakuaga nayo. Hata hao wanaotafuta fedha za kutafuta rupia, zile noti, hela za zamani, shilingi zenye matobo katikati, zingine zina chata ya simba, zingine zina nini, zinakuwa zimetobo katikati, zinaitwa rupia. Kuna watu wanazitafuta, ukizipata unaenda kwa Wahindi wanakupa hela, au Waarabu wanakupa fedha nyingi sana, wanazinunua zile fedha. Kwa hiyo yale mafuta yanatumika, ukiwa nayo unaweza ukaipata ile shilingi. Sasa yale mafuta yanawezesha watu kupotea. Sasa baada ya hapo nilipata madhara. Sasa nataka niwaambie hawa ambao unakuta anaenda kwa mganga anapewa dawa ya mali. Mimi niambiwa nitakufa, kisha kufa nitafufuka, watanitengenezea mazingira ya kupata matatizo, niugue, nipate kama ajali, nife. Baada ya kuwa nimekufa nitakuja sasa nifufuke baadaye ndo niwe na hela. Kwanza nikishakufa wakaniambia nitakuwa umeoa. Kisha kuwa umeoa, mnaenda wote na mwanamke, mnakunywa dawa pamoja. Kisha kunywa dawa pamoja, wewe unakufa. Ukishakufa mke wako ndo atakuwa anakuona mle ndani, atakuja atafanya mazishi, atakuzika na nini. Ukishakuzika yeye atakuwa anakuona, utaoza mwili mzima. Ukishaoza utakuja sasa unatoa funza. Zile funza mke wako atakuwa anazifagia, anaziweka kwenye vindoo vya lita, vindoo hivi, vindoo ndoo vya lita 10 hivi. Unakuwa unaweka mlo, unaweka na paka unaoza, unabaki skeleton tupu, mifupa mitupu. Kisha bakia mifupa mitupu, kwa baadaye sasa utajirudi. Maana alisema unakufa miezi miwili, baadaye utafufuka, utarudi sasa kwenye vile vifupa vimebaki vimelala kitandani, utarudi momo, utakuwa mtu tena. Sasa ambacho ni sikujua, akasema ukishakufa pale, ukishakufa unapofufuka, nitakuwa watu wakikwambia bana, mbona tulikuzika, nitakuwa ukatae futi 200 na mwanamke wako asiseme chochote. Ndani utakuwa unanuka, mke wako ataona ile harufu, atasikia ile harufu, lakini hautakuja. Watu wakiingia ndani chumbani hawakuoni wala hawasikii harufu. Yeye kwa sababu umeshirikiana na yeye, kuna dawa anakunywa, ndio maana inamtokea vile. Baada ya hapo ukishafufuka, zile funza walizotoka kwenye mwili wako ndo zinakuwa ni fedha.